Kocha Fadlu Davids akichagua machaguo yake ya kitofauti katika mchezo huu wa leo dhidi ya Namungo FC mara baada ya kufanya mabadiliko takriban wachezaji watano katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison, ikiwa ni kutokana pia na kuwakosa wachezaji wake kama Yusuf Kagoma pamoja na mchezaji tunamzungumzia Brazaki Hamza katika kikosi hicho, hivyo ilimbidi afanye mabadiliko makubwa, lakini pia kuwapumzisha baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwenye presha kubwa ya dabi, na hivyo mambo yakaenda hivyo na wakafanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Lakini pia katika mchezo huu wa leo dhidi ya Namungo FC, wekundu wa Msimbazi Simba wakiondoka na ushindi wa mabao 3-0. Kuna utofauti pia mabadiliko baadhi ya kikosi ambacho leo kocha Fadlu Davids amechagua kuingia nacho, akianza na Musa Kamara, Shomari Kapombe, Valentin Nouma, Chamou Karaboue, Maloni Fondoh, Ngoma pamoja na Mutale Okejepha, Stefani Mukwala, Awesu Awesu ambaye huyu alitoka dakika tu ya 31 ya mchezo na mabadiliko lazima yakafanyika na akaweza kuingia Jean Charles Ahoua ambaye pia baada ya kuingia tu aliweza kufunga goli, lakini pia Ladack Chasambi ambaye kwa muda mrefu watu wengi walikuwa wanamuulizia yuko wapi Ladack Chasambi, lakini amepata nafasi ya kuanza katika kikosi dhidi ya mbele ya Tanzania Prison, lakini na leo dhidi ya Namungo FC amepata nafasi ya kuonyesha kile kitu ambacho yuko nacho. Mambo yameendea vizuri licha ya kwamba watu wengi walikuwa wameingia doubt kutokana na kikosi hiki ambacho amekianzisha kocha Fadlu Davids, lakini wameenda kwa prove wrong na kuweza kufanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa mabao 3-0 mbele ya Tanzania Prison. Wekundu wa Msimbazi Simba hao wakiendelea kuhakikisha kwamba wanapambana kuzipata au kujikusanyia alama muhimu mara baada ya kudondosha alama 5 katika ligi kuu soka Tanzania bara hadi hivi sasa mbele ya Coastal Union wakidondosha alama 2, mbele ya Young Africans wakizidondosha alama zote 3. Mambo yameenda vizuri kwa upande wao leo hii, kila mmoja akizungumza kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na baadhi ya wachezaji. Debora Fernandes Mavambo akiendelea kuonyesha kile kitu ambacho anatakiwa kukionyesha kwa ubora mkubwa, lakini pia akiweza kuingia kambani. Umezitazama dakika 90 za mchezo, tujuze tathmini yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.